Wa kusurura na wakruseti, makruseti itakuwa stupid double overdose. Yesu alisema hata ukituliza kondoo zako kwa boma zitashi. Nafurahi kuona watoto wangu wale nilikuwa kwenyu, hamutahama ile shamba, mtakaa hapo, ule atawachezea nitammali. Walikuwa wanataka turudishe maiti mochari, ndio sasa mkitoka huko mfungiwe msizike. Mlijua ilikuwa Kiswahili, ndio mfungiwe, mwambiwe msizike, maana yake shamba si yenu. Sasa angefungua mochari mungezika, ingekuwa kesi na mungetolewa. Sasa vile mmezika ilipigo ipi? Mimi nimekuja Kitale, nimefanya kazi kila pahali, mliona nikitoa manyoka mpaka kwa Siroba. Nikaambia bibi ya Siroba, utawacha boma, nyoka italindwa na kiwete. Inalindwa na kiwete? Nikamwambia watoto wako wataisha wote kama watafuata Yesu. Wameisha ama bado? Sasa ni nani atarudi Yerusalemu kinyume? Mtoto wangu ujifunge kamba, pali iko masuli hapakosi kasoro. Maana yake injili yangu inachoma watu na matendo ile nafanya inachoma watu. Ni kitu, sikia vile naimbanga, ni kitu gani kinachoweza kunitenganisha na Yesu? Neno lake Yesu ni la ajabu, nitabeba nalo msalaba. Hata iwe ni kifo, kifo haitaweza kunitenganisha. Kwa nini basi?
Upatapo shida mara nyingi wamuacha Yesu.
Nyamazeni, naimba na waya. Ni kwa nini basi? Neno linasema avumilia. Neno linasema na kuinulia macho yangu na kuinulia tu. Kitu gani kitanitenganisha na Yesu Mwokozi wangu? Hakuna chochote. Bwana wangu Yesu nikumbatie, ninasema. Basi mtoto wangu, umepoteza msichana wa miaka 16. Haukulipa, Mungu akikupatia, alikupa mwenyewe, anajua kila tafanya na anajua. Na unajua kama mtu ameguza huyo mtoto, sifiki huko kwanza ndiye aone, ataona kabla sijafika. La pili, uliona kama wewe ni ulikuwa mtoto wa Sunday school, nikakulea, ukaoa, umezaa mtoto wa miaka 16. Uliona niliwekwa rumandi miaka 3. Siku uliona mpaka napigwa na mapolisi, sikufa moyo, sina nguo, niko na kagunia, nakula mchanga, napiga kwa mkebe. Nikawaambia mimi nang'ang'ania nyinyi, mbele tunaenda ndio mpate maisha, ndio mjue vile watu wanaweza shinda shetani. Mpaka nikaja nikapewa license certificate, nikaja watoto nikapewa certificate ya kanisa, nikaja nikapata kiwanja, mkaingia.
Mpaka saa hii hiyo shamba ni mimi nimekutoa kule ulikuwa unakaa, nikakulete Kitale. Basi vile nikutoa kule nikakulete Kitale, Yesu wangu atakutoa kwa maadui, atakuweka kwa mema. Ambia baba mtoto asitishwe, watu wanataka Yerusalemu, wanaona mimi nafanya vituko, si masibitali, si kushomeza watu, si kulinda, sichangiwi Yerusalemu, changiwi Yerusalemu haistuki. Yerusalemu Yesu amesimamia, akitoka msituni alikuja Yerusalemu, akiapaa alikuja Yerusalemu, mpaka sisi wote tusimame, vijiji vyote vitamwagika Yerusalemu, sisikiangi mambo ingine. Mwambie mtoto wangu amefiliwa aongee, aambie aongeleshe nyinyi mbele yenu na mbele yangu. Akimaliza bibi yake, akimaliza nyanya yake, babu yake, tuko pamoja. Mimi nikimaliza safari mtaniona hapo moja kwa moja vile nilisema. Karibu mwanangu.
Sasa nyanya ni
Ndio nasema babu yake na nyanya.
Mimi ni nyanya mami.
Yes.
Mami.
Unakumbuka kule nilikutoa nikiwa na miaka 8.
Ai mami, ulinitoa mbali, mami ulinitoa mbali. Umenilea watoto, umenisomesha watoto mami. Mami, Mungu wangu amenilea, amenitoa mbali, amenitoa Uganda nikakuweka hapa watoto mami.
Huyu amefiliwa ni mtoto wangu Mganda. Na mimi naongoza Waganda tena.
Ndio mami.
Na mimi ndio nilimwangalilia shamba kita.
Kale mami. Obadde mwami wange, obadde mwami wange munnange.
Ndekete byogamba.
Eh mama.
Ndekete byogamba muhara wanje.
Webale mama.
Nze sanyuke weri Katonda.
Eh mama.
Njo kusabira Katonda n'omukisa.
Ndio mama.
Ajja kukuyamba mu maka gona.
We mama, webale, webale kunsabira Katonda.
Ebyoyagala byona nga Katonda ojja kubikwata byona, ojja kubiraba byona.
Mama, webale mama kunsabira Katonda, webale nnyo mama.
Katonda ojja kumubona mu maaso.
Eh mama.
Msimame hivyo, wimbo itakujaje? Simame hao wengine. Nimukia ng'ombe ama nini? Kuja haraka msinisumbue, sijawapiga. Mimi nimekuwa kazi sijakaa chini, hata sijakula. Na ndio mnaona nimechelewa. Wengine wanasema nachelewa kufungua. Hapana, niko na kazi nyingi. Hata nyinyi mlijua vile matanga ilipatikana vile nilifanya. Alafu mtoto alikatika tukitoka tu huko ndio alimalizwa. Kabla sijaimba wimbo,
Eh mama.
Mama Twins, make sure mmeona Asava.
Ni sawa ni mami.
Eh?
Sawa ni mami.
Amerudi. Haya ndio hao wanakuimbia.
Eh.
Yakulawo Yesu yakulawo tewali yalisibawo. Yakulawo Yesu yakulawo tewali yalisibawo. Yakula Yesu.
Mirembe, mirembe.
Mirembe Maria, mirembe, mirembe, mirembe Maria.
Ndizo mbuzi kwa Lazaro, mama uko galisinginya. Uganda yasoka mubisi, etai yakiziba kyamereka. Amuti mwana mwana mwana, ekintu kijja kubagwako, naffe tujja kumukira. Asante sana. Asante sana mwana wanze muganda wange.
Eh mama, webale nnyo kusabira ddala.
Kakato dala dala.
Webale kusabirako.
Dala dala.
Eh mama.
Kale kale.
Eh.
Nyo nyo nyo.
Eh mama.
Akaenda kashima akakuta fisi imeanguka ndani. Akakuja kaambia ng'ombe nimeona kitu. Fisi kaambia ng'ombe nitoe kwa shimu. Fisi kaambia ng'ombe kaambia fisi, wewe unakulanga mimi, utakula mtoto wangu. Akamwambia ukinitoa kwa shida Sitamkula. Wasi walimtoa, ng'ombe ilipeleka pembe, fisi akashika ikamtoa. Kumaliza kumtoa, kufika nje, fisi ilienda tu muda kidogo tu, kasema mimi nitakula mtoto wako. Fisi ng'ombe akamwambia fisi, leo kukula imekoma mpaka saa hii, tunaenda kwa mfalme. Walienda kwa mfalme, mfalme alikuwa simba. Simba iliamua kesi kwa urahisi sana. Ikasema twende turudi pahali mlitoana. Ujinga ilishika simba, ujinga ilishika fisi. Simba kaambia fisi, anguka tuone. Fisi ilianguka ikasema nilianguka tu kurudi kwa shimo. Simba kamwambia kaa hapo milele, ng'ombe na wewe tembea ukule amani, usalama, ukae na watu, toke msituni, ulindwe na watu, watu. Sasa sidhani kama shetani atashinda akikuchezea. Lengo ni kwamba tutampeleka kwa Yesu. Na Yesu naye atamkomesha, atamrudishia mambo yake yote, haitakuwa tena ashindwe. Asante sana. Soma. Soma 6.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, ninakusifu wewe daima.
Basi tutamtegemea huyo aliyetujua tukiwa kwa tumbo. Mungu abariki maandiko. Watoto wangu nawapenda. Na ndio niliwanunulia mashamba kama takataka, mkatoka kwa umaskini. Mkatoka kwa umaskini mkaitwa matajiri. Manguo na watoleanga yule rangi ya kila aina na iwezi onekana tena. Roho Mtakatifu naye anatutunza, Mungu wa mami anatulinda, tuko chini yake mpaka anatusaidia. Mama yao alikuwa Oleki, Mariamu unamjua kwa Kiwanja Mzee. Alikuwa Oleki, ni msichana kutoka Kiambu, kaa chini. Msichana kutoka Kiambu. Alinikuta Kiwanja Mzee nikiwa na miaka 8. Na nikaona amezalia kwao, ndugu zake wasichana wamezalia kwao, wamesekea kwao kwa ujomba. Nikamwambia Mariamu, nilimwita Mariamu Sauli ya watoto hawana baba. Kawa nimesema huyu ni Mariamu. Mtoto wake alimpiga sana. Mwingine akamtolea kitu yake akamwambia kama hutaonyesha mimi kule ulinizaa nitakulala, nitakuoa. Mimi ndio niliita hiyo watoto nikakusanya, nikamwambia watoto msipige mama. Hata nyinyi hamwezi jua kama mlizaliwa na baba. Hata yeye hawezi jua. Mtu ajuae mtoto anasaa ni mama. Na ukiwa na mama ni sawa, hakuna haja atopelekwe kwa baba ama nini. Kama alikuwa mlevi na alisaanga nyinyi kama amelewa atawatolea wapi? Wacha tumuite Mariamu na nyinyi nitawapeleka ula. Walikuwa chokora hapa Kawangware. Basi nikaombea wazungu, wazungu wa Amerika, wa Australia, wa Jerumani na wa England. Nikawaombea. Wakaniambia wanataka waende na mimi wanijengee kanisa na wanijengee state house, Waafrika wakujange huko. Kawaambia pole sana, my God don't work. Asikuwa nimesoma na Yesu akalete kizungu. Sauli alijua wazungu wataninyanyaza. Kile mimi sijaenda nursery na ninaongea kizungu, sijaenda wani. Kile kilikuwa niongee kizungu, niombe Mungu anipe kizungu. Kulikuwa na mtu hapa alikuwa anaitwa wewe, ule alikuwa anakula pesa ya wazungu. Alikuwa anaitwa nani? Wanjohi. Wazungu walikuwa wanakuja. Sasa Wanjohi, mimi sikuwa nimesoma. Wanjohi akakuja, mzungu akija Wanjohi yako. Mzungu anasema, naambia Wanjohi, ambia mzungu namsoma hivi na hivi na hivi. Wanjohi anamwambia, anasema ako na shida kubwa sana, angependa umpatie milioni 20. Aendeshe kanisa. Mzungu ana Wanjohi anamwambia na anasema msimpe ni akiona 20 madollars. Mzungu anacheza tu akijua shida ya mami leo imei. Anaenda Ulaya. Mzungu akirudi anakuta niko tu vile alinipacha na karatasi ya nylon.
Mjerumani akamwambia, amesema mjengee estate. Akapatia Wanjohi, Wanjohi anakulia hii watu. Sasa Mungu akanipa kizungu peke yangu tu saa 8 kwa nyumba, alikuwa ananiandikia kwa mabati. Nikiamuka nikitokea na kizungu watu hawakuamini. Hata kwetu watu wanashangaa. Ndio mzungu akija, nilikuwa akiwa Mwingland, akiwa Mjamaika, akiwa ni lugha zote zikaingia. Kisomali kaingia, Kihindi kaingia. Kijerumani unajua kama hapana najua Kijerumani hawezi ongea. Kikaingia. Sasa ndio nikamachi na wazungu wakajua kumbe mama apewangi kitu. Basi vile walikuja wakaniambia, mama, tunataka tukujengee. Wajerumani wanasema tunataka tukujengee, na wa England wakasema nataka kuninunulia ndege iitwe Kenya Mama Africa. Nikamwambia mimi sitaki ndege, chukua hii wasichana hii wako kwa shida hivi, mnipelekee kazi. Nikachukua hiyo wasichana wamesahana, ni wasichana 20. Nikapeleka Jerumani, wapi wengi, nikapeleka soda, pale wanaita soda Australia, nikapeleka kila pale Switzerland, Sweden, Canada. Wazungu wakamwagika hivi na ninawapatia watu, hata vijana nimepeleka huko wametajirika. Sasa hiyo watoto vile walifika Ulaya wakanikeuka. Huyu mtoto ndiye amefanya wanikeuke huyu. Sasa huyu mtoto alikuja kaanza kuniringia na mama yake. Wakatoa wazungu kwangu. Wakasema sijui mimi sina bwana, sina. Unajua mzungu ajuangi mambo ya bwana. Mzungu anajua kama umeokoka, you are true, wewe umeokoka. Hawajui kabila ya Mkikuyu. Mzungu anajua tu Mkenya ni mke. Hata mwambie Mkikuyu, mzungu anasema what is Kikuyu? Saula anajua Mkenya ni Mkenya. Wanasemanga good news, wananitanga good news Kenya, Mama Africa, discipline officer, dangerous teacher. Basi msichana alienda akakutana na kijana ya huyo akiwa Manamba. Na mimi niliwasahau tu. Wazungu wananipigianga tu nawaambia no, don't worry. Kaa tu nao, Mungu anasema mkae nao, msiwafute mwafukuze. Wameitana familia zote. Akakutana na kijana ya huyo akiwa Manamba. Kijana huyo amemaliza form 4. Msichana akapata mimba, Manamba amempa mimba. Ikawa Manamba anapelekwa rumandi. Wanataka kuua yeye. Na wakujua Manamba bwana yake anashiriki kule walito. Sasa vile walitafuta hiyo Manamba waweke ndani, Manamba naye akawaambia na mimi nitawaua. Sasa ikawa mambo imekuwa ngumu, warudi kwa mami. Mami aombe Manamba patikane wamfunge. Kukuja wakakuta huyu amekaa, kijana naye ametoroka na polisi amekuja hapa. Anasema nitaenda kutorokea kwa baba. Sauli msichana alinipenda mwenyewe. Sasa nao walikuwa wamekuja wamekaa hapo, mimi naitakanga watu waingie kama sijaingia ama kama nikuje. Ndio nikisoma mtu asifikirie nimeambiwa. Akaonyesha msichana akasema, nipe volume. Msichana akasema, Manamba ule alinipa mimba ndio ule. Wakasimama. Kusimama ndio nikawaambia ni nini? Hii Manamba imepatia, nikawaambia pole sana. Huyu hamtamfunga. Ulaya mko sauli ya Mungu wa mami na mami. Kwa maana sina tamaa. Ningekuwa na tamaa ningepeleka Waluhya. Lakini angalia mimi napeleka Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu because God of Moses ni God of Moses wa kila mtu. Ndio huyo mtoto sasa mama yake akiunganisha huyu wawili. Mwana Mungu anajua usichezee mtu wa Mungu. Pesa sikufanya uchezee mtu wa Mungu. Ako na lawyer wake. Wakanionyesha vile wako na pesa, vile wako na nini, nikamwambia msisahau kule niliwatoa. Nilikuwa na gunia nafaa, ningeambia mzungu chukua mimi mnijengee hiyo estate, ningechukua Waluhya, ningefanya nini? Mimi si Mluhya, niye ndio Ngai, kama ya Ngai. Sasa nyinyi Yesu ndiye atawaonyesha kama kule mtapata na kule mtarudia. Na mtu wa Mungu achezewangi. Na mtu akikufunga kidonda usimtusi. Unaweza dungwa tena na miti tena ukute ule mtu ndiye ako na hiyo dawa, utarudi pale. Yesu wangu ndio niko naye na ndio ako na kila kitu. Sasa huyu mtoto Vitina Akapeleka Bitina. Mama yake Bitina, mama karudi kwa pombe. Katengenezewa mapassport, anaenda Ulaya. Anaenda sasa, anatoka kule niliwapeleka, anaenda, alikuwa anaenda nchi gani? Ameenda. We, nicheze na Mungu. Mimi nilitumwa na sitaki kuchezewa na sitachezewa. Na Yesu wangu hataki, anataka niende tu salama vile nilikuja, siongei sichukuangi sadaka nikitolewa hapa nagawia mtu. Mimi nashinda kwa shamba. Maombi ni Jumapili peke yake. Jumatatu niko kwa jembe. Ukinitembelea Jumatatu kama hujaniambia na kuita kwa shamba na kuchapa na matope kweli kweli na kufukuza, hata naweza kupiga na muhini ya jembe. Sauli utakuwa tumbafu ana aje? Uje nitembelee siku ya kazi. Na maombi ilikuwa Jumapili. Hata vijana napiganga kwa nini nilikuwa nataka nafungua tu keti mzuri. Namwambia nini? Niko na shida, shida gani? Nilikuwa namwambia saa ile nilifungua mkutano uliokuwa. Uliona Jumapili na mlima sasa mtanileteangi mchezo ati maombi ya kila siku. Maombi si chai nitakuwa nikiwekea watu kwa chai. Ni neno la Bwana lipewe heshima. Na maombi iwe chunga sabato na kuitakaza, na msiwe kiolela, mtasoea Mungu na Mungu atawatoro. Sasa mhubiri akiniona tu kama nimesimama hapo, nimekuja sina nyumba hapa. Siku nitajenga hapo ataona shida. Akiona tu nimesimama hapa naenda, kama ako sijamuona anarudi huko. Kama nimeangalia kando anaenda na njia mbio. Biblia nafichwa, nafichwa. Hey, wewe sitaki mchezo. Kama uliitwa uliitwa, kama ulitumwa ulitumwa. Onyesha watu njia wangu. Mimi ni wa Yesu na niliamua kumfuata na niliamua kufanya kazi na niliamua kuwa Msamaria mwema, na mnaona vile natukanwa na watu. Wanasikia huyu Msauli kazi ile niko naye hawezi. Uliona OCS aliniletea maji kweli. Nikamnyang'anya microphone nikamwambia kwenda huko. Chifu mama, wewe OCS mama. Pana niletea hapa umama. Nimekuja kukuongelea. Na wa Yerusalemu niliwaambia nikiwa na nyinyi hapana ogopa. Mimi nakuanga nimebeba Yesu na virago vyote. Kaa mzuri tu. Mimi naweza kupeleka kwa siafu. Na siafu ikose kuuma. Sauli Mungu wetu ukifika pahali kila kitu na nyama. Wewe sina kazi sasa ni usiku. Hujui mtu atakupiga usiku ya nini? Ni usiku kwa wale wako kimwili, lakini wa kiroho ni mchana. Mliona nilisimama imara. Mimi nitaimba mpaka asubuhi na nyinyi ndio mtachoka masikio. Sauli nikiweka waya hainyamaza, na nitaweka hema, na hii hema nitamaliza siku 10 nikigojanga kuja kunitoa wapi? Hapa. Na chakula yenu sitaki, choo sitaki, maji sitaki. Mwingine akaniambia unajua hapa ni Kiambu. Chief kasema unajua hapa ni Kiambu. Tigei twarie korokoro. Nikamwambia basi sasa wewe ndio unaharibu Kenya. Kama utaongea Kikuyu hufai kuwa kiongozi. Si nisema hivyo? Kama utaongea Kikuyu na sisi tumekuja hatujui Kikuyu, hufai kuwa kiongozi. Sasa wewe hii vita na kuanga Kenya wewe ndio naletanga. Wacha kutuambia tuongelee Kiswahili, kwani hapa ni Ulaya. Kama mzungu anakujanga Limuru hapa anasema God said, hata mimi ni Mkenya leo nitafurahia Kenya. Nitasema leo ngara ukatuikale tuweka atia. Mimi ati ni Limuru, nikamwambia Limuru sio Tanzania na sio Uganda. Limuru niko Kenya, mzungu anatawala hapa, hata mimi nitatawala. Niko free. Kweli kwa nini nisitawale nisikae Limuru? Nikamwambia sasa hiyo lugha hata utaongea. Takupigia kelele mpaka alishindwa kuongea hiyo lugha. Atelele damu ile, nikamwambia tukwenda Irania huko. Mimi ndio alishindwa hata kuongea kelele terere yenyewe, sijui aliendea wapi. Watoto mjue kuwa na ukabila ni kitu mbaya. Mkiwa na chifu heri wa ukabila nafanyanga heri na kufa umaskini. Akienda na wakopi kuingia kwa uchafu ya mwingine.
Saa hii mami hawaogopi, bora mtu anataka aisuru ati na pesa.
Sauli
Aisuru, aisuru. Wanapitisa siku, asante, narudi. Asante mami. Haki mami, ulinifanyia mzuri mami, ningekuwa nimekufa. Asante mami, ubarikiwe. Mami, nyumba yako Mungu ainue kabisa na watoto wako.
Sasa nikachapa majengo, nilikuwa nimeenda kuokoa ndugu yangu. Bwana amenitupa ni driver ndege. Kama mselewe ingoti na wesa mbeno, mselewe ingoti na wesa mbeno. Sasa ilikuwa sukuti. Huyu ndio alicheza, alikuwa kama mama yako kabisa. Unaona? Tumeandika watu. Kama ulianza, kama ni jiwe, kama ni fumbi, utawachanganya mpaka watoke mbio. Niliwachanganya mpaka sasa mbio nikachukua huyu.
Asante mami. Saa hii mafupa imekuwa ngumu. Saa hiyo nilikuanga.
Hebu ati
Saa hii mafupa imekuwa ngumu, siwezi kutongoka vile nilitongokanga. Siku hiyo mami, nilikuwa si kitoko. Asante mami. Saa hii nimeokoka, niko na Mungu wako mami, siwezi hata.
nikampeleka kazi, akaniambia sijui kizungu, nikamwambia utaongea. Anasema huyu nilipeleka, alikuwa jeshi la wokovu. Nikamsoma mkubwa wa jeshi la wokovu. Unasikia? Huyu mweupe alikuwa mkubwa wa jeshi la wokovu, akajileta hapa nikamtambua. Nikampeleka kazi airport ya kupanga mizigo, na hata hajasoma, ni mtu wa standard 6. Mizigo naweza shindwa kupanga kwa ndege. Si ni vile unapanga kwa gari. Sasa napeleka nipeleke huyu kazi. Nakwambianga tu neno kubwa, wanaenda. Aliniambia, "Mama, you know this is it." Nikamwambia nini? Sema vizuri. Ati huyu ni mzee hafai kuandikwa. Nikamwambia mwana, hebu peleka yeye lodging one kama hatapata mimba. Nikaunda huyo mtu ngume, pao! Nikaandika kwa office. Mwingine anasema, what is wrong? Nikamwambia the wrong is right, this is my son. Na Joe, na nimemuunda vizuri sana simjui. Nikaambia huyu twende ende kazi. Saa hizi wamelea watoto walikuwa wamekuwa waisi. Nikiimba wimbo chesi, oruki, sijui watu wa matiti inawasindanga kuruka. Wacha kunieleza kule nilitoka, ni Yesu anajua maneno yangu, hata ichukue muda gani, wewe jua Yesu anatenda.
Kama vile atafikiria, muangalilie daktari, alafu nimlipie nyumba, apate pahali ya kukaa, chakula nitafute, atibiwe apone, manake hiyo viraka yake hiyo nilimtambua mwili yake ni viraka, alikuwa malaya, akatupwa bibi akatupa. Naona hiyo mwili anaweza filia kwa mtu, maanake anakosa matibabu. Tena naona kuna watu wanamkera, anaweza kufa, naitwaje? Stress. Paralysis inaweza kujia kwa hiyo magonjwa. Tena ni mbaya sana mtu kuumia apate maneno mingi. Nikirudi ndio nitamwambia vile nafikiria na Mungu wangu. Kwa hiyo ni furaha sana kukuja na ndugu yenu hakuja. Ndugu yenu niliona ameshindwa na ile watu analemewa. Na hafai kulemewa. Mimi baba yangu wakati alikufa, najua aliua mama sana kunilea. Baba yangu alikuwa anawachanga gari, unasikia? Anawacha gari Kawangware na kula anaenda ni huko Rumurukwenu. Ati kajirani kani? Lakini wakati alikufa nilikuwa ningekuwa mkubwa namna hii, nimenona hivi. Nimekomaa. Niliwaambia baba yangu hata pita juu na ndege, atatembea kwa ardhi. Ni Mkenya na ni Mnyore. Nilipiga simu kwa Landisi nikasema nataka baba yangu atembee na gari mpaka kwa boma. Bane, njia ilikatwa, niliingiza baba kwa magari, tutembea kwa mashamba ya watu, magari kienda, mama ki, baba kiingia. Mpaka saa hii utapona. Huwezi kufa. Mpaka baba saa hii njia iko inaingia kwake, na yeye alikuwa polisi, alishindwa kupitisha. Msichana sio usichana. Kaa ngala na tena usiogope kuwawa. Ukiogopa kuwawa ndio nakufanga. Na ukitoa macho mroga anakutorokanga. Mimi walikuwa wamenitega hapo kwenu, nianguke nikufe, mambo ya nini. Niliwaambia mimi hiyo itanisika, ndio nimekuja kuichokora vizuri. Na nilitoka salama salama, tulienda salama, tukatoka hapo tukienda Kitale, tulifika, nimerudi, nimeenda kwingine, nimekuja leo. Na hakuna shida, tulitembea vizuri. Mlitembea vizuri? Nani anasema tuombe? Eh? Hapana. Safari ngumu mbili. Uzike na uende. Tumerudi vizuri. Maji niliwapeleka, nimewajengea maji. Hiyo maji wakati nilitaka kuchimba, watu hapo walisema yeye si Sule, atajenga tangi kubwa namna gani mwanamke? Atajenga namna gani? Nikamwambia unaniambia nini? Nikitaka kujenga kisima kwa kichwa yangu nitajenga. Nikitaka kujenga kwa kitu yangu kama inajengwa nitajenga. Unaniambia nini? Hati hatajenga. Nikamwambia basi, unataka kujenga? Nikamwambia nataka kisima cha futi 3,000 ama 6,000. Nikaenda kwa mbunge huko anaitwa Kubi. Nikamwambia chapa hii makaratasi muhuri. Mimi nataka kuchimba kisima, watu wa hiyo area nimenunua shamba hawana wataenda wapi na mimi nitaenda wapi nikija na wageni? Akaniambia, nikamwambia silikuwa nimesema kisima, nikasema nataka kisima ya futi. Akaniambia, nikasema utaniitia watu wa Kifinga sio wanaitwa nani. Maji ilichimbwa. Nilichimba makaratasi nikaweka muhuri. Nikasimamia, nikachimba, nikaita wale walinichimbia hiyo maji ni Waisraeli, mzungu wa Israeli. Wakachimba wakakorokea kutoka chini. Si mliona tangi imekorogwa imenyamaza na imefunikwa. Mtu hawezi anguka ndani. Tena nikamwambia sitaki ile ya mabati, ile ya shule, ile juu. Nataka simiti toke chini mpaka juu. Maji hiyo area yote. Nikawaambia mfungue mfereji mfurute hapa maji. Wamefuruta maji kwangu, wanalimia maji mboga, wanakuja hapo wanafua, mulioga na nyamaza, imenyamaza mashini niliweka chini na imenyamaza. Maji inakuja kwa glucose, dawa, na inaingia kwa mashini, inaingia kwa kichungi. Sasa kuwa mama si ati utakosa kufanya kazi.
Asifiwe watoto wa mama. Bwana asifiwe. Mshukuru Mungu amewapea mamie roho mzuri nawafurahisha na hana aibu, anaongea yenye iko ndani yake. Bwana asifiwe. Na uzuri ni kwamba haongei akiwa na ubaya, si kweli watoto wa mami? Tunataka kuwashukuru Mungu sana, si Sijui tuanzie wapi. Sisi kama familia yetu, sisi kama familia ya Wanjiku, sijui tuanzie wapi. Watoto wa mami, mumekula baridi mahali pale, mkikuja kuomboleza dada yenu. Bwana asifiwe. Kusema ukweli, tunashindwa tuanzie wapi. Mulipitia mangumu, lakini naomba msamaha watoto wa mami. Mulipitia mangumu, mami tusamehe yote yenye.
Ai, mimi hakuna magumu pale. Pale ilikuwa mchele na kuku na nyama, hiyo ndio napenda. Unajua jambazi ule anaona mapanga akitoroka, huyo si jambazi. Jambazi akiona mapanga, ule jambazi amezaliwa akiona mapanga ndio furaha yake. Kwa hivyo mimi nimekombolewa. Kama ni siku ya kuenda nimo, walisikia nikiambia watu wa Rumuru namna gani? Wacheni kusema mawe, wacheni kusema panga. Lete bunduki ama kila kitu. Mimi niko ready, I will go there because sina kosa nimekosa. Kwanza mtakuwa mmenisaidia nipate transport. Sikuwa na transport ya kufika kwa Mungu. Sasa kama ulikombolewa unafanana kama jambazi. Yesu aliwapitanga na waambia kwendeni huko. Wanamuuliza sasa wewe ndio ulisemwa utakuja ama? Anawaambia na nyinyi mnaona ni nani? Na anaenda. Don't fear, wewe umezaliwa. Kuwa na Yesu, ukiwa naye ni kinga ya kila kitu, kila kitu. Na usikombolewa. Natokanga kama nimeshika go. Sema nini? Go. Yani anytime. Kama naona utanipeleka, wewe fanya vile unataka. Na kama nao Yesu anaona nitafanya nirudi hivi. Kwenda huko. Nini? Everybody ataenda. Si uliona niliambiwa siwezi toka toa ujinga kwa macho yangu na mama wewe kiongozi wa mama nakuja kuniambia nene nene nene. Aliniangalia. Nasikia aliambia ule walikuwa naye ule mama Mungu anapoezanga watu. Ule kama angeokoka ile ni jambazi. Hata okopi bunduki nimekuja na mapolisi wengi. Nilimwambia mimi naona wewe uko na mapolisi. Na mimi naona niko na malaika. Nikamuuliza sasa malaika na mapolisi ni nini? Kama unaonanga tu mama tule tunakojolea kwa mdomo sio mimi. Na wewe toa chuma kwa mgongo yangu. Mimi nilikuwa na bwana alikuwa na mkia sio chuma, unataka aje? Nikamsukumaniza huko. Mimi nimeokolewa dunia na Mkikuyu ni mdunia wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Hufai kutenganisha. Usitenganishe. Nikamwambia hata mtoto wangu anafaa olewe hapa. Kama kijana iko hapa na wacha msichana wangu hapa, nitakuja kuuliza mali. Waliona kama nimeruka kichwa. Hakuna. Hakuna mtu. Yesu mbele. Kama ni mbaya sema ni mbaya. Ni mbaya. Hata jiwe kikushika utaenda na Yesu. Mjaluo akiona ameshindwa kupigana, anasema mjango mera rindikana. Omera kidi, kidi, kidi kama bado na spaa, kichwa imeenda na jiwe. Simama pahali niko mimi iko nitakusimamia kiroho na nimetoka na nyinyi kama Musa bila alitoka na watu na tutafika katari tutaru. Ningura saitani tondo ningiota kuthaka na saitani. Saitani ukithaka nake nukuthira. Nukweka atia? Eni. Twahonokire twire saitani ehera. Twire mlai simameni watoto wangu wa Kikuyu wote. Nasema namna gani? Nasema tunaambia saitani ehera. Na amesimama. Enda pale karibisha Wanjiku na wimbo haraka tuende kule turudi. Mna Andika na wimbo swali langu. Yeye anasema tarudi nyuma. Wewe rudi. Kama angerudi nyuma angekuwaje? Itakuwaje? Angekuwa.
Mungu kwa Mungu wa mami amemweka mpendwa, amemweka roho mzuri mami.
Kuja one, hey.
Na ningetaka kuambia watoto wa mami, sisi tumekuja tu kufurahia kwa sababu tuliona mambo ya mami ilienda sawa sawa, ya mamangu ilienda sawa sawa. Bwana asifiwe. Na mshindi kuwa na hiyo moyo, hata penye mlitoka mliacha msangao watoto wa mami. Bwana asifiwe. Hatujakuja wote, bado tunakuja. Sisi ni vile tumeonelea na huyu dadangu tutangulie kwa sababu tulifurahia. Bwana asifiwe. Tena tunarudisha watoto shule. Tulikuwa tunataka mami atuweke mkono, atuombee, aombee familia yetu mami, yaani tuwe pamoja. Bwana asifiwe. Tukiongea tunaongea kimoja. Bwana asifiwe. Hata wenye Wanjiku wako sahii amelala, anakumbuka watoto wake wanaombewa na mami, wako kitu kimoja. Hata hiyo ndio tulikuwa tunataka, tunarudisha watoto wa shule mami. Ndugu yangu watakuja, sister zangu wenye hawako hawatakuja, turudishe shukrani tukiwa pamoja. Bwana asifiwe. Asante mami, dadangu alikuwa analia sana kichwa pale, umemwambia hata kufa. Bwana asifiwe. Hata amesema saa hii imeacha kuumuuma. Bwana asifiwe.
Umeona? Sasa kaa mama. Sasa unaogopa nini? We kaa ngangari, mchawi ukiwa mkali. Mimi baba yangu alikuwa anamchukia, lakini nikawaambia siku baba atakufa mtafunga ng'ombe kwetu mkicheza. Ati tutakuja matanga, nikamwambia mtaona. Na nilikuwa mtoto wa miaka 2 wakitukanana, lakini vile baba alisema, na hii mtoto wangu nilikutupa, lakini nikakulinda. Umeona baba nikiwa hivi, lakini hakuna mtu anaweza sema. Boma ama hata kama hujaolewa, simama kama mwanamwali original. Alafu kama Rahabu aliokolewa na mwanaume nao usituletee hapa tukende twa mausaa tubili. Simama hata uwe mdogo. Ongea ukiwa na Yesu utashinda. Ukiwa na Yesu utafanya nini? Utashinda. Naongea mbaya. Kama naongea mbaya kuja ongea. Kama huwezi ongea wacha niongee. Sasa asante sana watoto wangu.
Nataka uombee watoto yangu wanakaa kama mama yangu.
Watakuwa sawa. Kama ningegreg.
Na bwana yangu anakuja hapa, alikuja siku moja hapa akaletwa na Wanjiku.
Asante. Kama ningekuwa mtu wa kuregarega, si mungetufukuzwa na maiti moja. Niregarege nini? Piga makoti niombe. Asante Yesu wa Nazareti. Mtoto Wanjiku amerudi kisiani, wanaweza wacha hapa ishindwe. Tena ishindwe. Vile wanarudi kisiani anaweza kuwafuata liswa. Saidie baba arudi kwa boma salama salamini. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. You will be okay because God of Moses working, working. Tena mimi sibebangi lisi. My list is God of Moses. Na Yesu nikifaa nasikia tu niko sawa. Mchai wacha kuniambia mafi, niko na Yesu nitakosa nini? Waambie hivyo hivyo. Angalia makosa kubwa wewe. Tafadhali toa. Vile tunaenda Baba, we mwenyewe tuongoze.